Ndugu zangu wa Tanzania, kuelekea kwenye katiba mpya, tuwe makini sana na watu wanaoitwa wasomi. Ndugu zangu, wasomi ni watu hatari sana, kwa sababu ni binadamu ambao wame be programmed, yani wameprogramiwa. Walichojazwa kwenye akili yao huwa hawaongezi na akili yao, yani akili yao ilifunguliwa alafu wakajazwa maarifa fulani. Kwa hiyo siku zote huwa wanaenenda kulingana na yale maarifa waliowekewa, hawaongezi na maarifa ya kwao, au huwa hata hawajiulizi maswali. Hao ndio wasomi. Mimi ni mtu ambaye nikiwa napinga kitu na kipinga nikiwa na mifano hai. Yaani watu wote ambao wananifuatilia ni huwa siongei tu, hata nikiwa nampinga rais huwa nampa na mfano kwamba hivi sio mheshimiwa madam, inatakiwa hivi. Huwa siongei tu kisiasa. Sasa watu ambao waliandika katiba kwa kutumia wasomi ni Wakenya. Yaani tunavyoelekea kwenye katiba mpya inabidi tujifunze makosa ya Wakenya. Hatuhitaji mfano mwingine, hatuhitaji kujifunza kwa watu wengine, ni Wakenya tu basi. Kwa sababu ndio kwanza ni majirani zetu, matatizo yao tunayajua. Kwa hiyo ni sehemu nzuri kujifunza kuliko sehemu nyingine yoyote. Kenya ndio taifa mabingwa wa maridhiano. Yaani linapokuja swala la maridhiano, inabidi tuende Kenya. Wameshachinjana sana, alafu wanakwenda kwenye maridhiano. Uongo kweli? Linapokuja swala la demokrasia, Tanzania ina demokrasia, demokrasia ipo Kenya. Linapokuja swala la uhuru uliopitiliza, pia unapatikana Kenya. Linapokuja swala la maisha magumu, pia Kenya. Tanzania tuna maisha magumu, magumu kweli, lakini Kenya naamini maisha magumu kwao ni magumu kuliko Tanzania, naamini. Kuna msomi wetu mwandishi wa habari anaitwa Alfan Saidi. Huyu bwana kwanza nisingemjua kama sio ile video ya wachokonozi. Yaani nimemjua kwenye ile video ya wachokonozi. Sasa naona algorithm ikaniletea tena sura yake, ikabidi nisikilize. Kwanza kichwa cha habari chenyewe kinavutia. Tanzania ni jamhuri ya ndizi. Hilo ni swali. Je, Tanzania ni jamhuri ya ndizi? Sasa kichwa cha habari ndio kinavutia zaidi. Tafakuri ya Alfani Saidi kuhusu hali ya kisiasa, uhuru wa vyombo vya habari, utawala wa sheria nchini. Huyu bwana kwa kifupi kabisa ni mtu ambaye anaamini katika uhuru uliopitiliza. Yaani kwa wale ambao wanapenda kufuatilia siasa za kimataifa, huyu bwana angekuwa Marekani, angekuwa ni liberal journalist. Yaani wale waandishi wa habari wanaoamini katika uhuru uliopitiliza. Kitu ambacho kwa wenye imani hata kwa Mungu hakipo. Yaani kwa Mungu aliyetuumba uhuru uliopitiliza haupo. Kuna uhuru wenye mipaka. Lakini Alfani Saidi anaamini katika uhuru uliopitiliza. Kwanza huyu ni mwandishi wa habari. Watu wengi, na ni wengi, asilimia kubwa sana, wanaamini mwandishi wa habari ni mtetezi wa umma. Wengi sana ndivyo wanavyoamini. Sasa nataka nikupe tafsiri ya mwandishi wa habari. Hakunaga mwandishi wa habari wa kutetea umma, yaani yuko upande wa jamii. Mwandishi wa habari yuko kwenye aidha upande wa mabepari au upande wa serikali. Yaani hakunaga mwandishi wa habari anawatetea wananchi kwa madhila wanayopitia. Hapana, hayupo. Na nisisitize vizuri, mimi nazungumzia kwenye mwavuli wa nchi zilizotawaliwa na wakoloni pamoja na huko kwa wakoloni kwenyewe, au napendaga kutumia msamiati wangu, nchi zilizo chini ya ufalme wa Roman Empire. Nikisema nchi zilizo chini ya ufalme wa Roman Empire, namaanisha Ulaya Magharibi yote ambayo ilitawala, Afrika yote na Amerika yote. Kwa sababu hicho kipande ninachokutajia, labda nenda na India, kina utamaduni unafanana. Kwa hiyo unapopata elimu katika hizo nchi nilizokutajia ya uandishi wa habari, unaandaliwa aidha kuitetea serikali au kutetea maslahi ya mabepari. Huwezi kujua. You need big brain. Na nikusaidie, asili ya waandishi wa habari kipindi cha ufalme, kwa mfano nitoe mfano wa ufalme maarufu, ufalme wa Roma. Walikuwa ni watu wanaotumika kuscan, kutafuta watu wenye nguvu kwenye jamii ambao wanaweza wakawa ni tishio kwa ufalme. Kwa hiyo inabidi wawaiwe ili waingizwe kwenye system Ili wasishawishi jamii, jamii ikaasi. Yaani kama kuna mtu mwenye potential, mwenye nguvu ndani ya jamii ambaye anaweza akawa hatari kwa jamii. Kwa hiyo waandishi wa habari ndio walikuwa wanatumika kuscan. Ndio maana mwandishi wa habari yoyote yule, let's say nikimruhusu kunihoji, ataanza kujua chimbuko langu, elimu yangu, yani nguvu nilionayo, malengo yangu nini, kwamba ananiscan. Wakati nafunguka inakuwa ni rahisi serikali, wamiliki wa hii dunia kujua mimi ni mtu aina gani, chimbuko langu, je, familia yangu ni familia ambayo ni magenius zaidi, kwamba inawasaidia kuicounter hii nguvu ambayo inaweza ikawa tishio kwao. Ndiyo asili ya uandishi wa habari. Mfano mzuri, kasome injili zote za Yesu, Yesu alivyokuwa anatumiwa waandishi wa habari. Yaani msingi wa ni namna gani Yesu alikuwa anajaribiwa na waandishi wa habari ndio mpaka leo unatumika katika habari. Nisiongee sana. Usiwe unasoma Biblia kama unavyofundishwa na wachungaji. Soma Biblia kujifunza uendeshaji wa dunia. Biblia ni kitabu kizuri sana kukupa siri za dunia, lakini akili yako inabidi iingizwe sehemu, itolewe hizo imani. Kwa hiyo tunaanza na Alfani. Alfani hakwenda chuoni ili kuwa mwandishi wa habari kwa ajili ya kuisaidia jamii. Hapana. Huyu aidha awe ameajiriwa na mabepari au na serikali. Historia yake mimi sijui. Kwa kama amewahi kufanya kazi kwenye taasisi kubwa za habari, sasa hivi ana chombo chake cha habari naamini The Chanzo. Kama aliwahi kufanya kazi kwenye taasisi kubwa za habari, aidha hizo taasisi zilikuwa za mabepari au za serikali. Sasa hapa kuna kitu kinakuja hapa sasa, hapa kwenye mabepari. Unaweza kukuta chombo cha habari cha bepari kiko pro government kwa sababu bepari husika ana faida na hiyo serikali. Sijui nimeeleweka. Kwa mfano mimi na chombo changu cha habari, mimi si bepari, lakini serikali iliyo madarakani nina faida nayo. Kwa hiyo kazi ya chombo changu cha habari ni kuisifia serikali. Sitaikosoa serikali kwa sababu tayari mimi kama mmiliki wa chombo cha habari nina faida na ile serikali, lakini chombo changu cha habari ni cha kibepari. Kama serikali iliyo madarakani haiko vizuri na mimi bepari, yani sisi mabepari inabidi tuwe tuna itengenezea serikali uadui na wananchi wake. Yani kazi yetu sisi chombo cha habari cha mabepari sasa ni kutengeneza uasi kati ya jamii na serikali, kwa sababu serikali iliyo madarakani sisi mabepari haitufaidishi. Nimeeleweka hapo? Mimi bepari na chombo changu cha habari, serikali iliyo madarakani mambo yetu yanaenda vizuri. Kwa hiyo kazi yetu sisi kama media ni kuwaloga raia kwamba hii serikali ni nzuri. Ikitokea serikali iliyoingia madarakani haiko sawa na sisi mabepari, kazi yetu ni kuchochea machafuko kwa kuiambia jamii hii serikali ni mbaya. Mifano iko hai mizuri tu. Kipindi cha Magufuli, Magufuli alikuwa kinyume na mabepari. Hilo halihitaji discussion. Mimi niko kwenye ujenzi, sekta yenye fedha zaidi, moja ya sekta zenye fedha zaidi Tanzania. Magufuli alivyoingia madarakani, hii sekta ili freeze. Unajua kilichotokea? Media zote zilikuwa ni kumchafua Magufuli. Na huyu bwana anaanza kwa kudai kipindi cha Magufuli hali ilikuwa mbaya, ila kipindi cha Samia sasa hali ni mbaya zaidi. Ila kwenye mazingira yake ya uhabari, sio kwa maisha ya Watanzania. Huyu bado anazungumzia binafsi yake.
Kwa hiyo mimi naingia newsroom November 2016, is almost a year tangu Magufuli aingie madarakani. Na Magufuli alisema kabisa, alitoa hotuba yake maarufu sana pale Ikulu. Tena nadhani kama sikosei, ilikuwa ni anazungumza na waandishi wa habari. Akasema kwamba kama waandishi wa habari wanahisi wana freedom, not to that extent. Yeah, so, na mambo yakaanza kuwa mabaya sana kuanzia pale. Kusema kweli hakukuwa na space yoyote ya kufanya uandishi wa habari miaka yote ambayo Magufuli alikuwepo madarakani. Vitisho, makaripio, maonyo, waandishi wa habari kupewa kesi, kutekwa, kupotezwa kama kina Azory Gwanda, vyombo vya habari kufungiwa, Citizen wenyewe walifungiwa kwa kuandika tu habari ambayo ni ya kawaida kabisa.
Umeona vyombo vya habari vilikuwa vinapigwa faini, mazingira yalikuwa magumu sana kusema kweli. Na ndio hivyo sasa anasema kwamba mimi wakati niko newsroom, watu wakawa wanasikitika. Wanasema wewe umeingia newsroom wakati mbaya. Lakini kwa mfano kama ungeingia newsroom miaka 5 iliyopita, yani maana yake kabla ya 2016, pengine ningeweza kuwa na mchango mkubwa zaidi kuliko ambao nilikuwa nao. Lakini mazingira yalikuwa mabaya sana. Na lazima niseme ukweli, hakuna kilichobadilika. Unaona? Hakuna kilichobadilika. Tena sasa hivi mimi naona tuko pabaya zaidi kuliko hata tulivyokuwa kipindi cha Magufuli. Kwa sababu kwanza nitakwambia kipindi cha Magufuli na mapungufu yake aliyokuwa nayo, ulikuwa huhitaji ithibati kufanya uandishi wa habari. Ilikuwa hakuna hilo sharti. Yani ni kweli sheria ilishapitishwa 2016, lakini bado kulikuwa hakuna hilo sharti la kwamba huwezi kufanya uandishi wa habari mpaka uwe na ithibati. Kwa hiyo mimi sioni kilichobadilika. Sisi tuko pabaya sana kama nchi linapokuja swala la uandishi wa habari. Unaona, hatuna uandishi wa habari huru Tanzania. Mazingira hayaruhusu watu kufanya kazi zao kwa uhuru. Huwezi kufanya kazi kwa uhuru katika mazingira ambapo mwandishi wa habari lazima apewe kibali na serikali kuweza kufanya kazi yake. Unaona, huwezi kufanya kazi kwa uhuru katika mazingira kama ya kwetu, kwa sisi ambao tunafanya kazi kwenye platform za kidijitali, kwamba regulator kwa mfano anaweza akakufungia website yako.
Bwana Alfani bado anazungumzia binafsi yake. Kwa nini kipindi cha Magufuli anakiona kilikuwa ni kibaya, lakini cha Samia ni kibaya zaidi? Huyu bwana anataka uhuru wa kupitiliza. Alafu kizuri, ameanza vizuri kweli. Anakuambia kipindi kizuri kabisa wanahabari walienjoy ni kipindi cha Kikwete. Unajua kwa nini? Kikwete alikuwa ni liberal president, rais liberali. Liberal ni wale uhuru uliopitiliza. Watu ambao kipindi cha Magufuli, kipindi cha Kikwete mnakumbuka kulikuwa na vurugu nyingi, laki si pesa nini. Yaani kulikuwa na uhuru ambao labda kwa shetani tu unapatikana. Uhuru uliopitiliza. Kina laki si pesa. Kaingia Magufuli akatengenezwa msamiati, vyuma vimekaza. Niko na Alfani, huyu ni mtu hatari kidogo. Leo tumchambue Bwana Alfani, nisiende huko. Nataka nikupe picha Alfani akili yake ilivyo. Na Alfani angekuwa kwenye kamati ya kutusaidia tupate katiba mpya. Huyu ni mtu aina gani? Huyu ni mtu anayeamini katika uhuru uliopitiliza, kitu ambacho hakipo. Mwanadamu hahitaji uhuru. Mwanadamu anahitaji riziki. Kumbuka, nataka niwakumbushe Watanzania, delusional people kama Alfani tuanze kuwajua na tuwasaidie. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Yote mimi nayoongeaga walionifundisha, yani kama ingetakiwa nipewe certificate, yani niambie bana maprofesa waliokufundisha wewe ni akina nani? Lazima niwaambie Watanzania. Anayenifundisha siri za hii dunia ni Professor Richard Wolff na Jeffrey Sachs. Wote wanaowafuatilia maprofesa wanaijua dunia kitofauti kabisa. Kwa hiyo hawa ndio maprofesa wangu wanaonifundisha ukweli wa dunia. Kwa hiyo kwa kupitia hawa maprofesa ndio nataka nidili na Alfani. Kwa hiyo Alfani anataka kutuambia kwamba kipindi cha Magufuli kwenye uhabari kilikuwa sio hatari kama kipindi hichi cha Samia. Kwanza mawazo yake ni ya kibinadamu. Unajua binadamu ni mtu wa kugeuka geuka. Yaani sina haja ya kuvalidate, yani kuthibitisha kwamba alichokisema ni kweli au sio uongo. Totally ni uongo. Kwa sababu ukija kwenye masuala ya kiuchumi, mabepari, huwezi kumwambia bepari kipindi cha Magufuli kilikuwa bora kuliko cha Samia. Yaani kama ni bepari, kwa sababu mabepari hawakupata uhuru wa kutunyonya wanavyotaka. Number one. Kwake yeye anamlaumu Samia kwa sababu alitarajia uhuru uliopitiliza, tofauti na kwa Magufuli labda. Najaribu kuingia kwenye akili ya Alfani, kwa nini aseme kipindi cha Magufuli ni bora kuliko cha Samia? Masuala ya ithibati na nini? Ujiandikie unavyotaka. Bro, huyu bwana anataka uhuru wa kuandika anavyotaka. Huyu ni mwandishi wa habari. Nimeshakwambia hakunaga mwandishi wa habari neutral.
Mwandishi wa habari aidha awe ni pro government au against government. Sasa let's say wewe ni against government, alafu wewe uko dhidi ya serikali, alafu unataka uiprovoke serikali, kwa sababu siku zote serikali inataka amani. Serikali zote duniani, yani iwe ya kidikteta iwe isiyo ya kidikteta, serikali zote zinataka utulivu. Hakuna serikali inapenda machafuko, usidanganywe. Kwa sababu yani hata kama mtu anakunyonya, anapenda anavyokunyonya usikie anavyokunyonya, like anapenda anavyokunyonya usijue kama unanyonywa. Kwa hiyo kama serikali zote duniani zinapenda utulivu, nini chanzo cha vurugu? Habari. Ni serikali ipi ambayo haicontrol habari bwana Alfani? Amerika. Amerika haicontrol habari. Trump kila siku anagombana na CNN fake news, sijui nini fake news. Ni nchi ipi ambayo serikali yani serikali ina uhuru wa kupitiliza katika masuala ya kuchapisha habari? Kama sio ma internet ya ma Facebook, tungejuaje Amerika ina ma homeless? Yani ni kitu ambacho Amerika walikuwa wameshaelewa kwamba hii aibu yetu tusikubali dunia ijue. Lakini kwa sababu ma internet yamekuja ndio tunajua madhila ya Amerika. I mean, huyu jamaa mbona anataka kutuchota akili? Serikali gani ikupe uhuru nao? Uhuru gani unaotaka Alfani? Mbona unataka kutudanganya? China, Urusi, Iran. Hakuna serikali ikupe uhuru 100% ndugu. Alfani, habari ni petroli. Habari ndiyo sosi ya machafuko yote unayojua wewe. Kama Samia haendi vizuri na mabepari, kazi ya mabepari ni kutumia habari kutuprovoke sisi tumfanye Samia ashindwe kuiendesha nchi. Hivyo hivyo kipindi cha Magufuli, sisi na mabepari, Magufuli na mabepari hawakwenda sawa. Mabepari wanatumia silaha gani? Media. Marekani, chombo cha habari cha Amerika kimekufa. Wewe unajua kwa nini mabepari wamekiua kile chombo cha habari cha Amerika? Yaani American News, yani wanahitaji ile ndio Voice of America imekufa. Alafu vyombo vyenye nguvu vya habari ni vya watu binafsi, yani ni vya macapitalist, akina Fox, CNN, you can name it. Angalia Waamerika walivyo disorganized. Waamerika wakikaa sehemu watano hawazungumzii utaifa, wanazungumzia haki za mashoga, left right. We Alfani, there is nothing like freedom of not be accountable of what you are doing. Yaani ujifanyie fanyie tu, hakuna mtu akukuangalia. Like no, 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 no. Nchi gani hiyo? Nipe mfano wa nchi ambayo vyombo vya habari vina uhuru ambao unataka kutuambia. Huyu ni msomi, huyu ni mmoja ya watu ambao mnatarajia akae kwenye kamati ya katiba mpya. Atalilia haki za uandishi wa habari. Hawezi kulilia haki ya Watanzania waimiliki ardhi. Huyo hana hiyo akili, I'm telling you.
Watu kwanza wanapaswa kujua kwamba serikali haina mamlaka yoyote ya kusema kwamba huu ni uandishi wa habari mzuri, huu ni uandishi wa habari mbaya. Serikali haina mamlaka ya kusema kwamba huu ni uandishi wa habari wenye maadili, huu ni uandishi wa habari usio wa maadili. Serikali haina hayo mamlaka, haina, kwa sababu serikali siyo chombo cha kitaaluma, siyo chombo cha kitaaluma. Serikali haipaswi na unajua hii nishasema sana, serikali haipaswi, haitegemewi kabisa kabisa kuwa au kujiweka kwenye sehemu ya kuamua uandishi wa habari mzuri ni upi na uandishi wa habari mbaya ni upi. Kimsingi ukiona serikali inajitokeza na kusema kwamba huu ni uandishi wa habari mbaya, maana yake actually huu ni uandishi wa habari mzuri. Ukiona serikali imejitokeza na ikasema kwamba huu ni uandishi wa habari mzuri, maana yake huo ni uandishi wa habari mbaya.
Serikali hairuhusiwi kukagua kwa sababu sio chombo cha kitaaluma. Kwa mtu ambaye kidogo hajaenda shule anaweza akakubaliana naye. Yaani unaposema serikali, ukipasua huko ndani unakuta kila kitu. Madaktari, mainjinia, yani watu wote unawakuta huko ndani ya neno serikali. Sasa unapotuambia serikali haina mamlaka ya kukukagua kwa sababu sio chombo cha taaluma, kwani serikali nini bwana Alfani? Serikali ni mimi na wewe.
Tuna sehemu yetu, tumetengeneza sheria ili tuishi hapa vizuri. Sheria ni hizi, tukateua watu kadhaa wasimamie zile sheria. That's the government. Au bro, nyie wasomi huko chuoni mnafundishwaga nini? Serikali hairuhusi kukagua like really. Kwa huko barabarani wanaokagua ni akina nani? Trafiki. Trafiki si agent wa serikali. Serikali hairuhusi kukagua bro, kweli? Hivi basi hiyo ni mbuga ya Serengeti. Simba anaamua amle nani? Bro, kuna watu wanakuamini unavyoongea. Yaani kuna mamilioni ya Watanzania wanakutegemea kwamba wewe ni msomi, unaweza ukawatetea. Lakini kizuri mimi nimesha kujua wewe ni liberal, ni mtu ambaye unaamini kwenye vitu ambavyo havipo. Yaani serikali isipo skani, huu ni uandishi wa habari mzuri na huu sio mzuri. Narudi pale pale, habari imelenga kutengeneza uhasi. Yaani serikali isiukaunte hiyo habari kisa imeshaambiwa hairuhusiwi kukagua. I mean, huyu jamaa anajua kilichotokea Rwanda ilikuwa ni matokeo ya habari kweli. Taarifa zilisambazwa, ni kazi ya waandishi wa habari. Au huyu bwana hajui kilichotokea Rwanda? Alfani, wewe ni Gen Z mileni. Hata kama ni Gen Z mileni, bado kuna AI atakupa kilichotokea Rwanda wazi kabisa kwamba yale ni matokeo ya journalism, uandishi wa habari ule, kanisani, magazeti nini, kuchochea chuki. Bro, ai, hii inatisha zaidi bana.
Serikali by its very nature is susceptible kufanya vitu vibaya vingi sana. Umeona? Na inaweza ikafanya vitu vibaya kwa kukusudia, inaweza ikafanya vitu vibaya kwa kuto kukusudia, inaweza kufanya vitu vibaya kwa bahati mbaya. Maanake ni kwamba inaweza kukiuka haki za wananchi, inaweza kuvuka mipaka iliyowekewa kisheria, inaweza kukiuka katiba, inaweza kufuja pesa za umma, inaweza kukandamiza watu. Umeelewa? Serikali kwa sababu ni lidude likubwa, sio? Yani liko susceptible kwenye kukosea. Iko susceptible, yani kuna uwezekano mkubwa sana serikali ikakosea kitu kimoja, ikakosea kitu kingine, ikakosea. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unategemea sasa uwe na vyombo vya habari imara, madhubuti, vyenye uhuru, ambavyo vitahakikisha kwamba inaimulika sasa serikali wakati inafanya vitu hivyo, na sio kwa lengo la kuiexpose tu, ni kwa lengo la kuionyesha serikali. Wewe unadhani rais yuko pale Magogoni au Chamwino anajua kinachoendelea halmashauri ya wilaya ya Simiyu? Unajua rais anaweza akawa anajua kinachoendelea kijijini kwangu huko Wesha Pemba? Hawezi. Yani there is no way, hawezi. Na halafu sasa unategemea kwamba hawa watu kwa sababu ni wa serikali, kwamba kuna mkuu wa wilaya kule, kuna mkurugenzi wa halmashauri, pengine ideally ungetegemea kwa sababu wao wako pale, rais ajue, kwa sababu wao si wanamwakilisha rais pale. Lakini kama hivi vitu vina serve interest zao, je, rais hawezi kujua? Yani kwamba kuna malfunction, kuna kitu hakiendi vizuri, hakifanyiki vizuri, kinaathiri wananchi, lakini ni kwa maslahi ya wale junior staff, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkurugenzi wa halmashauri. Hicho kitu hakiwezi kufikia huku, hata kama una watu wa idara ya usalama wa taifa. Hata hao watu wa idara ya usalama wa taifa wakikaa vizuri na mkuu wa wilaya, wakikaa vizuri na mkurugenzi wa halmashauri, hizo taarifa hazitamfikia rais, haziwezi kumfikia rais. Lakini ukiwa na chombo cha habari huru, ukiwa na waandishi wa habari huru ambao hawafungamani na hawa watu, waandishi wanaibua hili jambo, na wakiliibua hili jambo manake ni kwa manufaa ya serikali kujua, aha, kumbe kule kuna ule mradi tulipeleka wa maji tangu mwaka 2019 mpaka sasa hivi tumetumia bilioni 20 na hakuna maji yanatoka. Sasa hiyo inaathiri vipi serikali? Hiyo inaathiri vipi serikali? Inaisaidia serikali. Maanake ni kwamba wanajua kwamba kuna kitu fulani hakifanyi kazi vizuri, inabidi tukirekebishe. Na kama huwezi kurekebisha hapo hapo, si unatolea maelezo? Unatolea maelezo, unasema kwamba hiki kitu kiko hivi kweli kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5. Umeelewa? Kwa hiyo serikali ina huo uwezekano wa kukosea na inahitaji mtu Au chombo ambacho ni madhubuti kwenye kukiangalia, wanasema ku watch over it.
Sasa hapa ndipo nimemwona huyu bwana ni mtu hatari kabisa, na kilichonitrigger nikamjibu ndo hapa. Kwa nini? Yeye anaamini kwamba kwa sababu serikali ni lijitu likubwa sana, likitu likubwa, yani lisakiti likubwa, kwa hiyo lina asilimia kubwa ya kukosea au ya kumisuse sheria kama alivyoweka, yani kwamba serikali ina asilimia kubwa sana ya kutotimiza yale yanayotakiwa kwa raia wake. Hivyo kitu ambacho kinaweza kikasaidia serikali kwenye kutimiza wajibu wake ni waandishi wa habari kwenye kuimulika serikali. Ukiwa na akili ndogo sana unaweza kukubaliana na huyu bwana. Kwenye akili kubwa ni hivi, huyu bwana anazungumzia muundo wa sheria na msingi wa maisha yetu sisi wa Tanzania, si ndio? Msingi ambao hatukuandika sisi, waliandika wakoloni. Manake msingi ambao riziki sio ya Watanzania. Huyu bwana hajui hiyo, yani huyu bwana hajui kabisa msingi wa hii nchi sio ya Watanzania. Sio kwamba hajui, ndio maana anajua kabisa msingi wa sheria za hizi za nchi ya Tanzania ni ngumu serikali kukutimizia unachotaka. Anajua. Hajui kwamba msingi tulionao hii nchi sio yetu. Huyu bwana sijui kama anafuatilia vituko. Mimi napenda kufuatilia vituko vinavyotokea nchini, napata picha. Kataja kwao Pemba, kuna kituko kilitokea na nilireact. Watu wamekwenda kwenye jumuiya ya watu. Sasa kwa sababu hii jumuiya ya watu huko kwao Pemba sio ya Wapemba bali ni ya mkoloni, wamefika wanalazimisha kujenga kanisa. Kama ile jumuiya ingekuwa inamiliki ile sehemu husika, yule bwana amefika akasema, jamani, mimi naomba sehemu ya kuishi, mimi ni Mtanzania mwenzenu. Okay, kaa. Mtu amefika amesema mimi ni Mtanzania, natafuta sehemu ya kuishi. Baadaye anajenga kanisa. Anaulizwa anasema haki ya kuabudu. Anapata wapi hiyo sheria haki ya kuabudu? Kutoka kwa mkoloni. Sasa vitu kama hivi Alfani hajui kwamba anaamini nchi nzima inatakiwa ifanyiwe maamuzi na binadamu mmoja anaitwa serikali aliye Magogoni au Kizota Dodoma, sijui wapi, Chamwino Dodoma. Sio kwamba decentralized but organized. Sijui kama huyu jamaa anajua masuala ya decentralized but organized. Watu wameenda Geita wanavunja nyumba za wana Geita, anasema nimepewa kibali na Ikulu. Huyu bwana anajua kweli? Yeye anaamini nchi nzima inatakiwa iendeshwe na mtu mmoja akisaidiwana na waandishi wa habari walio huru. Kumbe nyuma ya mwandishi wa habari kuna bepari au serikali. Ulikuwa unajua hilo? Hakunaga mwandishi wa habari kwa ajili ya jamii. Toa kabisa hiyo, usiingize kwenye akili yako. This guy is very delusional. Huyu bwana ana akili ya kusadikika. Yaani hawezi kuyazungumzia matatizo ya Watanzania kutoka kwenye msingi wa kwamba msingi ni hii nchi sio ya Watanzania. Yeye anaamini kwenye uhuru, uhuru, uhuru gani? Binadamu anahitaji uhuru bro. Binadamu anahitaji riziki, alafu adaiwe maendeleo. Tufunge mjadala bana wewe. Kwa nini upeleke mradi wa maji Pemba umchukue injinia wa New York au Ujerumani au Muhaya? Kwani Pemba hakuna mainjinia? Unajua nikiwa nasema decentralized but organized nina ushahidi. Sawa? Tusisahau mfumo wa uendeshaji wa nchi kwamba mradi wa Wapemba unaendeshwa na Wahaya badala ya kuwapelekea Wapemba ambao wanajua uchungu wa kukosa maji. I mean, kwa nini unakuwa na complicated thing wakati kuna straight way ya maendeleo? Ndio maana nikamwambia tunahitaji JKT ambayo itatusaidia kwenye decentralized but organized. Kila mkoa lazima uwe na JKT ambayo ndio itakuwa inadaiwa maendeleo. Hatuwezi kuwa na tatizo mnatutafutia mainjinia sijui kutoka wapi. Unataka kuniambia hii hakuna yani mikoa yote kuna mkoa ambao hauna mainjinia mpaka leo hii 2026 tangia tupate uhuru, kwamba mradi wa Wapemba au wa watu wa Geita ukamchukua injinia Mbeya, pale Geita hamna mainjinia watekeleze huu mradi, au okay, contract husika watu wa Mbeya au watu wa Geita hawawezi kuitekeleza. Anayekuja kutekeleza anasimamiwa na mainjinia wa pale pale, kwa sababu wao ndio wenye uchungu na madhila wanayoyapitia. Contract ni ya serikali kuu, mkoloni. Mkoloni anamtafuta contractor anakokujua yeye, anamleta pale, alafu kazi ya mwandishi wa habari ni kusimamia ile kazi inafanyika inavyotakiwa. Mwandishi wa habari. Bro, you are so delusional.
Na hili ni lazima watu wajue. Sheria Tanzania Zipo kwa ajili ya watu kwenye makundi haya. Kundi la kwanza ni masikini. Umeona? Kundi la kwanza, sheria zipo kwa ajili ya watu masikini. Unaona, hilo liko wazi kabisa. Mimi nataka utembelee magereza yote Tanzania. Mtembelea magereza yote kuanzia ngazi ya kijiji, kata, wilaya, mkoa mpaka taifa. Nenda kaangalie nani wako magerezani. Utakuta wanyonge, masikini, mafukara ndio wapo pale gerezani. Namba mbili ni wananchi. Kwamba pengine unaweza kawa hata sio masikini sana, lakini kwa sababu wewe hupo serikalini, sheria inaweza ikakukamata muda mwingine. Kwa hiyo sheria zipo kwa hawa watu wawili tu, masikini na wananchi. Wewe unajua kabisa sasa hivi kwa mujibu wa sheria zetu za Tanzania, unaweza ukaenda pale hapo nje mtaani na akatokea askari na akakukamata na akakuweka ndani kwa kosa la uzururaji. Wewe unadhani tajiri anaweza akazurura? Tajiri anatembelea V8, watu wapo kwenye magari yao na viyoyozi, watu wapo kwenye maofisi yao, unakamatwaje na kosa la uzururaji?
Ukiwa ni msomi au ukiwa huijui dunia vizuri, unaweza kukubaliana na Alfani kwamba sheria zimetungwa kwa ajili ya maskini. Hata mimi nilikuwa naamini hivyo mpaka nikakutana na Waamerika wakanifanyia counseling ya dunia inavyoendeshwa. Sitaki kuwa mnafiki. Ukweli wa hii dunia nafundishwa na Waamerika, sio watu wengine. Sitaki kuwa mnafiki, lazima niseme ukweli, kwa sababu Wamarekani ni dola inayokufa. Kwa hiyo ni lazima itapike yale yote ambayo waliyameza, waliyapora kutoka sehemu nyingine. Sawa eh? Kwa haraka haraka unaweza kukubaliana na Alfani kwamba sheria zimetungwa kwa ajili ya maskini eh? Kwanza nataka nimsaidie Alfani. Mimi nimeshakamatwa mara nyingi sana, nimeenda Segerea mara nyingi sana, sina kosa hata moja. Nimekamatwa mara nyingi, mara tatu ndo nimeenda Segerea, sina kosa hata moja. Hizo mara nyingine sikwenda, nilikuwa na hela mfukoni nikanyang'anywa. Mara mwisho mimi nimekamatwa, nilikuwa mpaka na kompyuta. Niko pale Central Police nalalamika, naonyesha mpaka jamani, mimi siuzi vitu vibaya. Nilikuwa na kompyuta yangu hii hapa. Kwenye purukushani za kukabidhi vifaa niingie kule underground, watu wanajua Central Police ilivyo. Nikatoa shilingi, ilikuwa sijui 20,000, sijui elfu kumi na ngapi. Hichi kitu nimekiandika. Yule mwana alikuwa ni mwanamke, yule mwanamke alikuwa anapokea vile vitu, akaichukua ile hela akaniambia ondoka. Anajua sina kosa. Swali la kujiuliza, kwa nini hawa polisi wanafanya hivyo? Au swali lingine hapo hapo kwa wazururaji, kwa sababu mimi nakamatwa pia ni mzururaji kama Alfani anavyosema. Huyu jamaa kuna vitu vingine anavijua vizuri, lakini hajui msingi wa matatizo. Uzururaji. Kwanza, hizi kesi za uzururaji polisi wanapenda kutubambikia. Kweli ni njia ya kutupunguza mjini, number one, kwa sababu mjini tumejazana sana, miji yote Tanzania hatuna kazi maalum. Hiyo ni reason namba moja, sababu namba moja. Sababu nyingine pia ni wao kujipatia kipato, kwa sababu mshahara hautoshi. Lakini hii ni ripple of effect au domino effect. Ni kitu gani kimesababisha msururu wa haya yote? Jamii moja imenyang'anywa haki yake, ile haki ya ile jamii ikapelekwa kwa jamii nyingine ya watu wachache. Alfani hajui hii nchi inasimamia misingi ambayo sio wananchi wameiweka, wachache kuwanyonya wengi. Alfani, mimi nimekamatwa mara nyingi sana. Mimi ni mtu wa Moshi. Ni kitu gani kimenileta Dar es Salaam? Kwa nini sikuwahi kusema nimekamatwa sana ngoja nirudi Moshi? Mimi ni high school dropout. Nilipewa elimu gani? Mimi bado siko na wewe kwamba eti sheria zimetengenezwa kwa ajili ya maskini. Msingi wa sheria katika nchi za Roman Empire kuwanyang'anya wengi haki yao na kuwapelekea wachache. Nikupe mfano wa Alfani, jifunze sheria za uendeshaji wa uchumi wa taifa la Marekani. 1% ya matajiri wa wale Marekani, utajiri wao ni sawa sana ukusanye uwasachi watu milioni 200 wa Marekani. I mean, bro, unachokielezea ni the secondary effect after the first effect. Baada ya watu kunyang'anywa riziki zao, yaani wewe unaelezea matokeo, ugusi chanzo. Ulishawahi kuona ajali ya gari moja linagonga moja afu mengine yanagongana, sijui mnajua hiyo. Trafiki anakwendaga kwenye ile gari la kwanza kusababisha ajali. Kwa nini hiyo issue yako ya kuzungumzia kwamba sheria zimetengenezwa kumnyonya maskini, urudi nyuma kidogo kwamba kwa nini maskini wananyonywa? Kwa nini polisi wanakamata wazururaji? Kwa nini magerezani wamejaa maskini? Yaani hawa watu ni wajinga, ni come on man, come on man. You are super programmed bro. Sheria hazikutengenezwa kwa ajili ya kumtesa maskini, kupeleka maskini gerezani. Sheria zimetengenezwa kuwanyonya walio wengi na kuwapa wachache. Sawa bana Alfani, wewe ni msomi najua. You are programmed, yani you are running under the program which was installed in your brain when you were in colleges. I'm sure bro, naamini ninachokisema. Kwa sababu interview yako nzima hakuna kitu unachoongea ambacho yani like hugusi hata msingi wa matatizo ya Waafrika. Wewe unaamini katika uhuru uliopitiliza? No. Nchi ipi ambayo inaendeshwa kwa uhuru uliopitiliza? Vyombo vya habari vina uhuru Marekani? Hey. Okay, kama Marekani, Wamarekani wakoje? Sio ndo nchi ambayo mnaamini ina uhuru uliopitiliza. Maisha ya Wamarekani yakoje? China hakuna uhuru uliopitiliza. Yani habari kule inaminywa kweli kweli. Yaani katika sehemu hatari duniani kufanya kazi ya waandishi wa habari ni China. Wananchi wanaishije? Alfani, tunahitaji riziki, hatuhitaji uhuru wa kupitiliza. Mwambie Rais Samia, na sio Rais Samia. Umezungumzia masuala ya Tundu Lissu, maridhiano. Huko mimi sitaki kukupa credit kwa sababu mimi nimeshamaliza. CCM, Chauma, nini hao wote wanalipwa na mtu mmoja. You need a big brain to process what I'm saying. CCM, Chadema, yani all political parties within our country have been paid by the capitalist. Hujui formula. Kama kujifunza pure applied mathematics huko huwezi kuelewa anachokizungumza. Kama Marekani kuna kitu kinaitwa bipartisan, kwamba linapokuja swala la Israeli, Democrat na Republican wananyamaza, Israel anachukua pesa anafanya anayoyafanya. Vipi hapa Tanzania? Vyama vya siasa havijala kiapo kwamba vitaipigania demokrasi. Na demokrasia maana yake ardhi ya Tanzania sio ya Watanzania. Yaani Mtanzania yote lazima ajue kwamba demokrasia maana yake ardhi ya Watanzania sio ya Watanzania, bali ni ya mabepari. Sisi ndio huo uhuru unaolilia wewe. Bro, najaribu kuimagine umeingia kwenye ile kamati ya kuandaa rasimu ya katiba ya Watanzania. Akili yako ungeamini Watanzania wanahitaji uhuru, uhuru, uhuru na sio ardhi yao. Mtu unaweza ukatoka hapo ukaenda Pemba ukaanzisha kanisa, Wapemba hawataki, ukawalazimisha kwa kutumia jina la uhuru. Bro, Watanzania tuwatafute hawa delusion wasomi, tuanze kuwaumbua mapema. Huyu hana hoja. Watanzania hawahitaji uhuru. Uhuru gani? Uhuru ulileta maendeleo nchi ipi? Uhuru wanao Wahindi. Wahindi wana dini kibao. Wale pale China imewaacha miaka kibao. Yaani mpaka Muhindi amfikie Mchina ni miaka mingapi? Muhindi yuko busy, ni mimi ni huru, uhuru, demokrasia uhuru. Brother, Watanzania wanataka wamiliki ardhi yao, waamue, wavune na wauze wanavyotaka. Huo ndio uhuru tunaotaka. Yaani mtu anakuja Ikulu ya Magogoni au Chamwino, anamalizana na Samia, anakwenda kuchimba madini sijui wapi. Hiyo huwezi kuzungumzia bro. Badala ya yule anayetaka madini aende kunegotiate na watu wa pale, anamalizana na Rais Samia. Wewe unaona hiyo ni haki? Nyie ndio wasomi ambao baadhi ya Watanzania wanawategemea. Kizuri tumeona wasomi walichokifanya Kenya, kuandika katiba ambayo haiwahalalishi wa Kenya kumiliki ardhi yao, mpaka wanataka kulichoma bunge na Ikulu. Ni kwa sababu ya nyie Alfan Saidi. Jaribuni kuchakata ukweli wa dunia inakoelekea. Uhuru uliopitiliza ni illusion, hicho kitu hakipo hata kwa Mungu. Watanzania tunahitaji umiliki wa ardhi, ardhi sio yetu. Kuna wapumbavu wachache hawaelewi ninachokiongeaga. Sasa hivi Oilcom anaweza kuipenda sehemu eneo eti anaenda pale anamalizana na yule wa pale, anaweka sheli pale ni ya kwake milele. Likitokea la kutokea, Oilcom anapanda ndege anaenda Uswisi kukaa. Tunauana we, akirudi sheli ni ya kwake, ardhi ni ya kwake. Kweli tunakwenda kufuta hiyo kitu. Ukisema ardhi inauzwa kama pipi, kuna siku tutaamka bunduki ni bei rahisi kuliko kilo ya unga. Tanzania, wasomi wasiojua kuaddress msingi wa matatizo ya Watanzania, nipeni niwajue na wanijibu kwa mifano hai, wasiongee tu yale waliokariri shuleni. Demokrasia, uhuru wa vyombo vya habari. Nchi ipi yenye uhuru wa vyombo vya habari? Marekani. Okay, kama Marekani na uhuru wa vyombo vya habari, wananchi wao wakoje? Mtu anijibu kwa mifano hai. Tuelimike, sio wasomi.